Guys, saseni, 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 saseni wase. I'm back like I never left. Najua leo hamkuwa mna expect sit down, lakini leo ni sit down. Poleni sana, poleni, poleni sana. Lakini wacha niwaambie kitu moja. Last time nilipost video nika post zile dating sites unaweza pata mzungu wa maana, mzungu wa class, mzungu ambaye amejiheshimu. Watu wengi wenye wako Afrika ama watu wengi wenye wako nyumbani. Pole pole, nimetoka kunywa ka ginger beer. Wacheni niwaonyeshe. Aka ni kabia. Aka kabia kanaitwa ginger beer. Sijui kama tunakuanga nayo Kenya, but I think ni kama hii soda ya Uwi. Uwi. Una imagine nikisahau hiyo soda inakuanga na chupa ya brown. Wacha Krest, what? Krest ni ya green. He? Nimesahau kabisa, nimesahau kabisa kabisa kabisa. Anyways, leo tunaongelelea stories za dating site zenye unaweza access ukiwa nyumbani. Lakini before tuingie kwa dating site, kwa nini tunatafuta wazungu? Kwa sababu ni wazungu tunatafuta. Tunatafuta wazungu kwa sababu wazungu ni binadamu pia, na kila mtu ana taste yake. Kuna mtu aliniuliza kwa hiyo video ingine, hey, kwani nyinyi na nyinyi hao wazungu wamekuwa nini? Kwani hao wazungu ni Mungu? Hapana, ni binadamu na kila mtu ana type yake. Kama type yako ni muo Nigeria ama Mkenya mwenzako, shauri yako. Hata mimi nilikuwa napenda wazungu, lakini siku hizi nakwanga nimeolewa na Mkenya. Anyways, kila mtu na starehe zake. So if this is not your thing, kama wewe isi kitu yako, kanyanga kubwa kubwa, kanyanga kubwa kubwa. Hii ni ya wale watu wako Kenya wanataka kupata mzungu, wanataka kutafuta mzungu. So niko na a list of dating sites zenye unaweza access ukiwa nyumbani. Before tuingie kwa list ya dating sites, unafaa kuanzia wapi? Kwa sababu huwezi amka tu leo useme wacha ni register kwa dating app. Unafaa kujua wewe ni nani before you go to those dating sites. Identify yourself. Wewe ni nani? Nikisema uji-identify ni kusema as in, you know what you want. Ukienda huko ndani uko unajua ni nini unataka. Unatafuta friendship, unatafuta mtu wa kukunyanduana peke yake, unatafuta long term relationship. Jua the specific age yenye unatafuta. Kama unatafuta between 35 and 45, kama unatafuta between 18 and 27, kama unatafuta mtu wa 55 and above, jua wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ni nini unataka before uingie huko ndani. Watu wanaanza kukuofa vitu, unaanza kuchukua, oh, kiria kirioka ile tu itakuja ndio unachukua. So before uingie kwa dating site zozote ambazo nitapeana leo, jiethuthurie, go deep within yourself, ask yourself, is this what I want? Hii ndio nataka. Na nikiingia kwa hizi dating sites, nataka mtu wa aina gani? Nataka mtu ametoka wapi? Kwa sababu kuna watu wako Denmark, kuna watu wako Germany, kuna wale wako Spain, kuna wale wako US, but jua exactly ni nini unataka. Sisemi ati ukuje huku Germany. Sisemi ukuje huku Germany. Kama wewe tu ni mzungu unataka wazungu wako in so many places. Na mimi tu ningesema ukishajua ni nini unataka, hata ukimeet na mtu inakuanga easier. You're not taking anything. Uchukui kitu yoyote yenye inapita kwako unapita nayo. Unajua, but the moment unajijua ni nini unataka, who you are, hata kama hauna kitu. Unajua, mi nasemanga hata kama maybe you don't have a course or something, don't devalue yourself. Don't devalue yourself. Lift yourself up there. Believe in yourself that siku moja Mungu ataninua na nitakuwa kitu. So usijione, oh, mimi niko hivi na hivi, niko na 35 years, hata sina mtoto, sijaolewa. So unaenda huko ni kama umekosea maisha yako yote. Hapana. Mm-mm. Mm-mm. Kila mtu na baraka zake. Who knows? Kwanza kwa Wajerumani ati 35 na hujaolewa, that's not an issue. Hiyo time hata ndio wanaanzanga sasa kudate na kuanza kufikiria kusettle down. Anyways, wacha tuingie kwa dating site, alafu niwaambie zile vitu sasa ukishaingia unafaa kutilia maanani. Dating site zenye nitaanzia nazo ni hizi za kawaida, Badoo, Tinder na Zoox.
Hizo kila mtu anazijua. Last time nilisema hizo dating apps ni zimejaa magaragaria juu ni za free and all that, but kwa comment section watu wengi walisema walipata watu huko na they are happily married ama wamekaa so many years together. So hata kama uko kwa hizo dating apps, try your luck. Bahati yako si bahati ya mtu mwingine. So a bad experience for someone else is not a bad experience for you. Make your own experience. Lakini wacha saa hii tuingie kwa list mara hiyo hiyo. I'm back with gogos. Nimerudi na magogos. Anyways, tuanzie tena. Nimesema Tinder na Badoo hizo ziko sawa. Watu walisema huko kwa comment section wamepata watu huko kwa hizo zenye nasema ni mbaya na wako happily married and all that. So kuna Tinder, kuna Badoo, kuna Bumble. Hizo niko sure ziko hadi Kenya. Zile zingine maybe watu wengi hawajui. Kuna Afro Introduction. Afro Introduction has been there for so many, many, many years. I remember back then, back in my days when I was also looking for a mzungu. Yes. Pia mi nilikuwa natafuta mzungu, lakini sahii nimeolewa na Mkenya. So ukisikia nikisema know what you want, jua ni nini unataka. Anyway, kuna Afro Introduction. Afro Introduction iko, of course, iko na wale watu wanalipa, iko na premium na iko na wale watu wa free. So nilisema kwa ile video ingine, kama unataka mtu wa maana, angalia kwanza mtu ambaye amelipa. Mtu ambaye amelipa ni ule mtu unaweza rudishia, ule mtu wewe ukichat unaweza mrudishia, lakini kuna mwingine hamuwezi ongea kwa sababu nyinyi wawili hamjalipia. So mi husema mtu ambaye amelipa, of course anaonyeshana, oh, ni mtu winaga kidu ka something, invest to find love. Kuna ndugu ingine utapata iko hapo kwa dating site, ameandika kwa profile, "My name is blah blah blah, here are my Skype details." Anakupatia Skype details juu hataki kulipia. Mtoke kwa website muende kwa Skype huko, mka Skype. Ukifungua tu Skype hivi unakuta mjuru siko nje inangongolea. Anyway. Kama mtu hajalipa wachana naye. If you can't chat someone, next. Nonsense. So pia wewe ukiwa na uwezo, invest ndio uongee na watu wa klasi yako. Hata if you're not there, try to put yourself there. Kuna Christian Mingle. Hii ni ya wale watu wa church. Kuna watu wa church pia wanatafuta wazungu, wanataka kwenda Mayolo. Kuna Christian Mingle. Hii iko na those people who believes in God, watu wa kanisa ndani ambao wameokoka na wanatafuta wapenzi, wanapendana. Mnisikize vizuri, usijifanye wewe umeokoka ndio uende upate mzungu huko, alafu mkioana ama mkipatana unamwanza kumwonyesha true colors. He, asa. Kuna Afro Romance. Kuna Afro Romance na kila kitu nilisema juu ya hizi Afro. The good thing is huyo mzungu mwenye anako kwa hizo website anajua anapatana na kaberi kadak. Anapatana na msichana mweusi, msichana wa rangi. Alafu sijui kama mlisikia Kodhi venye alisema. Alisema yeye ni type ya wazungu and it's so true. Wazungu wanatakanga the darker you are the better. So kama wewe ni mweusi usianze sijui kujipaka ma foundation alafu ndio unaanza kukaa mweupe. Hapana, mzungu kwanza wanatakanga ile sura natural, ile sura ngumu ngumu yenye haijui hata skin care. Na kuna msichana mwingine alisema kwa TikTok ati wanakuanga na type. Hawatakangi watu wajuaji sana. So hata kama unajua sana, jifanye hujui sana. Jifanye wewe hujui sana. Anyways, kuna Interracial Dating Central. Kuna Interracial Dating Central pia hiyo iko accessible ukiwa Africa, so enda ujiregister huko, na like I said, we jiweke pale juu, jiweke pale juu, jiweke kwa kiradhi. Kuna Interracial Cupid, kuna Interracial Cupid na kuna Interracial Match. Hizi zote uko na access nazo ukiwa home. So Zoox, OkCupid, Afro Introduction, Christian Mingle, Afro Romance, Bumble, Interracial Dating Central, Interracial Cupid, Interracial Match na Badoo. Badoo ni Badoo ama ni Badoo ama na Tinder.
Tulisema hawa wazungu tunawapata by fire by force, especially kama zile video nilipost nikasema ways you can come. Kama wewe huja qualify any of them, tafuta mzungu. Hakuna mtu atakwambia, "Ah, we ni mzee sana kuolewa na huyu jamaa." Pana, pana, tafuta mzungu ufike huku karigani. Anyways, kuna rules pia. Tuseme sasa umeingia, umepata mtu ambaye muna click click hapo hapo kwa internet, ni lazima ukuwe mtu venye nilisema mji-identify. Lazima sasa ukuwe mtu truthful to yourself, give the right age. Usiseme ati uko 27 na uko 38 ama 40. Hapana, give the right age, put the right pictures. Unajua kuna watu wanasikianga, wanafikirianga wazungu sijui wanapenda nini. Unaona mtu amekaa hivi, unajua the way you put yourself out there, venye umejibeba, venye umejianika huko, hivyo ndivyo mtu atakubeba. Unajua mimi personally nilikuwa nimezoea kuvaa nguo ziko na V hapa, so nika notice like men wana get the wrong impression. Nikajua my dressing code inaleta maneno mbaya, inaleta maneno mbaya, na mimi ni bibi ya wenyewe. So tule tupicha unaweka huko ndio tutadetermine wale watu utapata. Unajua they don't have, hawana hiyo nini ya kukuona, so ile kitu unawapea ndio wanajua. So put the right pictures. Unaweza weka picha ukiwa too sexy uanze kuambiwa nitumie pesa ya kapusi kako. Ah, wacha niwaambie, wacha niwachekeshe. Kwa wazungu kutuma hii kitu sio shida. So the moment umepeana namba, usigojee ati picha ya kwanza itakuja a very sexy photo of a very smart dude. Hapana, itakuja picha hii kitu kama imesimama hivi, ĩrũgamĩte ũũ ĩkũrorete ũũ na karitho kau kamwe. Anyhows, tumesema you put the right pictures, give the right age. Juu kwa picha ni muhimu sana sana sana. Sisemi uende ukikaa mother wa Mothers Union, but don't give that sexy appeal sana, okay? Alafu chat as much as necessary. Usikuwe mtu mwingine. Unajua kuna watu wengine wana chat like inakuwa too much. Usikuwe too much, chat as much as necessary. Unaona mwingine amelala, ameamka saa 9 uchungu, usiku anaanza kuchat mtu sijui. Usikuwe, unajua kuna watu wanakuanga hawa kukwamilia watu, ati umeona mzungu amekusalimia sasa unakaa ni kama you are forcing yourself. Usikuwe hivyo. Alafu fanya your security check. Nilikuwa nawaambia hawa watu wengi kuna wazungu wengi sana wako internet na wengine wako kwa home for the aged, wako kwa mental health, huko kwa mental facilities, picha zao ziko hivi. So you have to do your security check. Wewe mwenyewe ujiangalilie, ujifindie out kama huyu jamaa ni genuine, kama huyu jamaa is the person he's saying he is, kama huyu jamaa ni the same person ako kwa picha and all that. Number one venye unaweza find out kama huyo msee ni wa kweli ni through asking for a phone number. Like mtoke kwa internet mwende maybe to another personal level. Akikupatia phone number, try and WhatsApp and do video calls as many times as possible, odd hours pia. Unajua kuna mtu mnaweza maybe kazi yenyu mnaongeanga tu mchana, usiku hamjaiongea, huyo ako na bibi. Ama anakuambianga kila time ati siwezi video call, siwezi video call, kuko hivi na hivi. Huyo ameweka picha ya wenyewe, huyo ni mzee ama hata we kedige. Kedige tondu hawa watu wanaweza kuonyesha maneno. Unaweza kuwa unaongea na kaguka ama mtu mwingine hapo ona dioi. Anyways, najua historia ya kutafuta wazungu haikuangi rahisi, lakini mimi ukiniambia nikutafutie mzungu kwangu itakuwa ngumu juu siwezi enda nikiuliza guy ni aji unatafuta bibi, niko na beshte yangu ako Kenya ako na hii miaka. I can't, my dear, but the only thing naweza wapatia ni advice. Naweza wapatia places mnaweza pata hawa wazungu hata home. Hata home pia kuna wazungu, lakini mi nilisema sijui kwa nini, lakini mimi after kukaa na wazungu nikijua mzungu anaweza kwenda Kenya kujitafutia mzungu, kwenda home for a holiday ni sawa, lakini kwenda Kenya kutafuta bibi, Hey, wacheni niwaambie story. Story. Huh? Nilikuwa na date another guy. He was young, he was 32 by then, I was 20 something. Akaniambia, mi Ruth, hata sina haraka ya kuoa. Sina. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia women will always be there. Akaniambia mabibi watakuwa hapo. It doesn't matter how old yeye atakuwa. Akitaka bibi, akikosa huku Germany, anaenda Africa ama Thailand. Kumaanisha sisi hakuna kitu hatuwezi chukua. Hakuna kitu hatuwezi chukua. Anyways, hiyo ndio mentality yenye wanakuanga nayo. Na wanajua most of us tunataka tu njia ya kukuja huku, wanajua. But mi nasemanga hata ukitafuta mzungu na unatafuta tu karatasi, tafuta mtu unaweza penda, kwa sababu hata hizo miaka za kugojea hizo makaratasi ziive hazikuangi kidogo, hazikuangi kidogo, zinakuanga mingi. Can you imagine mtu kila siku anakupandililia and you cannot even stand them? Tafuta mtu unaweza penda kidogo, hata wewe unajienjoy kidogo. So guys, niteka majina za hizi dating apps zote hapa kwa description box, alafu nitapin kwa comment section. So ukitaka kujua ni dating app exactly gani nilikuwa naongelelea, hapo kwa comment section, the first comment iko hapo kwa nini ama kwa description box. Anyways, I hope nimesaidia mtu mmoja ama wawili out there. Nawapenda sana, nawapenda sana. Na kama huja subscribe, subscribe, it's free of charge. Love you and see you next time. Bye.